Culture, Zakayo na kuna kajama sijui kama unakajua kanaitwa Mojeje, ni ka TikToker pia.
Nakajua.
Culture wachachana na Sabrina. Ile ni game. Culture na huyu Zakayo wa Jiro Ntinyari wako na case na wanatafutwa na Madiseo.
Makubwa.
This time nilienda Kisii. That was like ijakaa sana before nitoke. Nikawapata klabu ingine inaitwa Magnum na walikuwa wanakunywa mapombe expire. Then that was like
Omondi, kichwa kichwa basi utaanguka, inakuambia ufungue kamera then ufunge. Network yako haiko sawa. Thank you.
Nitaangalia date yenye nililipa bili hapo nikwambie ni date gani. Huyu Zakayo tena waliachana na Dolly Ntinyari alipatana na kadem, ako kadem ndio kalimkatianga. Then dem mwenyewe kwa anatoka kwa familia ya pesa, mamake ni principal wa Alliance Girls. So vile mamake ni principal wa Alliance Girls, huyu dem alikuwa
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sabrina. So Sabrina anajua mchezo wote unaoendelea, ni vile anaogopa kwamba watakujia vitu vya ndani, kwa sababu pesa iliyotumika ni pesa za wizi. Na yeye kuja kwa platform kuongea hayo mambo yote kwamba wameachana, ilikuwa ni kuficha white, kuonyesha kwamba Zakayo hana kitu mwa hiyo nyumba, ionekane kwamba Zakayo ni mburukenge ambaye amekula pesa hakushirikisha Sabrina, kwa hiyo vitu visichukuliwe. Mama Bosskhan, huo ndo ukweli. Alafu marafiki wao wawili already wamefikishwa, wako ndani. Tume. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Mungu wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hata wewe unaona sehemu za siri zinavyofanya kazi. Watu wanaibiwa, watu wanawekwa ndani, polisi mmoja mmoja, wengine wanalia eti wameachwa. Mungu pingiza kiboko, piga mmoja mmoja, hawa wanawake wengine wafunguke akili. Kunywa Brufen kidogo. Majirani, mambo ni hayo, mambo ni mwecheche. He? Sasa na Kolo mbona amenunuliwa gari na Best TV? Na yeye kesho kutwa kutakuja na chai baadaye au? Mama Zakayo, hakuna kukuonea huruma. Ulipokula hizo pesa taratibu, haukutushirikisha, haukuja hata unitumie mani gani hapa. Naanza na Zakayo. Sasa kimekuramba, kimekuramba ndo unaanza kuomba msaada kwa watu. Kila mtu apambaye. Kazi yetu kwa hii platform, mtakuwa mnafanya mambo yenu chini ya maji, mwisho wa siku yakija kwa public tunakunywa chai, hakuna msaada. Goodbye. Mlishasema poverty is enemy. Na Zakayo, kielele kimekuponza. Aliyekuletea shida ni culture. Na chai imeingia. Okay. Sio siri BK, umesema ukweli. Na hapo kwa kuchangia wanawake huwa wanachangia, wanafanyaga mathreesome kwa umbali. Namhurumia sana na huyo Sabrina. Culture ni malaya wa kutupa. Namhurumia sana Sabrina. Ameingia hapo akijua amepata maisha, kumbe amepatikana. Ameruka mavi akanyaga mkojo. Mtume.
Lakini Sabrina, una drama. Mbona juzi jana usiku nje ulie machozi? Nikakuhurumia. Nilikuwa na nyege nikazibana zisimwagike. Nikakusifia na uzuri wako wote. Kumbe ulikuwa unaficha white, unajua kabisa hapa nisipoenda live kulalamika, niwaambie tu watu ukweli hata kwamba vitu ni vya kwangu. Niambie tu watu kwamba hana chochote kwa hii nyumba isipokuwa mimi ndo na provide kila kitu, kwamba ionekane ni pesa yangu ya mwanamke. Culture hana pesa. Kumbe ulikuwa unajua kabisa pesa zilizotumika ni pesa za Culture ndani, unaogopa kujua vitu visombwe, ubaki mweupe, ubaki na mtoto peke yake. E Mungu. Oh, Mungu, kesho nikakate nywele sasa nikapunguze. Na kazini hawataki. Mimi naishiwa nguvu. Nikampatia mpaka moral support. Na Mr. Ndungu nikamtuma huko. Nikatuma Mr. Ndungu aende huko, akatuma ma fly jet. Mr. Ndungu, usiende ta inbox utaibiwa, hawajaachana. Nilimtuma supporter wangu nikamwambia Mr. Ndungu umejipatia mke. Nikamwambia Mr. Ndungu umejipatia mke kabisa, mke ndo huyo hapo. Kumbe chini ya maji too much information. Nimepeleka nyama kwa muuza supu. Yaani mbuzi kafia kwa muuza supu. Too much information guys, naomba hii chai nirudie nianze upya, tupeleke na mtaratara vizuri. Sauti iko sawa au bado ingali kwenye garani? Nirudishe sauti.
Ngoja tusikilize. Nataka kuianza upya tena. As long as mmeshaelewa, lakini lazima tuisikilize tena upya. Too much information. Hapo majirani mko viti vya nyuma. Hapo tuko sawa? Na kama hujanifollow, kama uko hapa hujanifollow na hii backup account, ulambwe uso na shetani. Unakaja hujanifollow? Na si kwamba unatakiwa kufollow account moja ambayo niko nayo live. Una follow na hii nyingine iko pembeni. Ona, si unaona sasa ndio wananifollow mpaka watu wakumbushwe na sura zenu za watu wa zamani. Follow haraka sana. Si ni wewe tuko eh? Na sisi wenye tuko fence tunasikia. Ngoja tusikilize huu mtaratara vizuri mwanzo mpya. Ngoja nianze. Hapo sawa. Nilikuwa na test sauti.
BK mambo, long time, uko poa?
Niko poa.
Sasa nina story ya Culture, Zakayo na kuna kajamaa sijui kama unakajua kanaitwa Mojeje, ni ka TikToker pia.
Nakajua.
Culture wachachana na Sabrina. Ile ni game. Culture na huyu Zakayo wa Jiro Ntinyari
Eh?
wako na case na wanatafutwa na madiseo.
Rudia hapo.
Sasa nina story ya Culture, Zakayo na kuna kajamaa sijui kama unakajua kanaitwa Mojeje, ni ka TikToker pia.
Nakajua.
Culture wachachana na Sabrina. Ile ni game. Culture na huyu Zakayo wa Jiro Ntinyari wako na case na wanatafutwa na madiseo.
Makubwa.
This time nilienda Kisii. That was like ijakaa sana before nitoke. Nikawapata klabu ingine inaitwa Magnum na walikuwa wanakunywa mapombe expire. Then that was like
Omondi, kichwa kichwa basi utaanguka, inakuambia ufungue kamera then ufunge. Network yako haiko sawa. Thank you.
Nitaangalia date yenye nililipa bili hapo nikwambie ni date gani. Huyu Zakayo chenye waliachana na Glory Ntinyari alipatana na kadem, ako kadem ndio kalimkatianga. Then dem mwenyewe kwa anatoka kwa familia ya pesa, mamake ni principal wa Alliance Girls.
So vile mamake ni principal wa Alliance Girls, huu dem alikuwa na katia Zakayo. Zakayo alikuwa anajifanya, I think hiyo time alikuwa na mastress zake. Then ikafika point huyu dem alikuwa anapatia nani, anaitwaje, Culture. Alikuwa anapatia pesa Culture ndo aongeleshe Zakayo. Huyu dem anaitwa Angel. So amekuwa Zakayo anaenda anamwambia oh, nani Culture anaenda anamwambia oh, Zakayo ameingia box. Ikafika mahali Culture akamwambia anataka kuachana na Sabrina. So dem wanaishi ndani ya Alliance Girls. Alliance Girls ni national school in Kenya. So dem amekuwa akienda, mamake anapewa do ya shule anapeleka kwa nyumba before achukue bank. Mamake alikuwa ameweka
Wacha kunipigia, unaharibu jamani. Ah. Mimi ndo sipendagi hizi mambo. Ukinipigia simu zangu zote zinaita at the same time. Simu ambayo niko nayo live, ya mkononi, ya huku, zote zinaita nyumba nzima. Ukinipigia kuna hiyo system ambayo umeitumia, usirudie. Wewe nitumie voice note. Ah.
Ameweka 1.4 kwa nyumba, msichana wa Alliance Girls. So vile mamake ni principal wa Alliance Girls, huu dem alikuwa na katia Zakayo. Zakayo alikuwa anajifanya, I think hiyo time alikuwa na mastress zake. Then ikafika point huyu dem alikuwa anapatia nani, anaitwaje, Culture. Alikuwa anapatia pesa Culture ndo aongeleshe Zakayo. Huyu dem anaitwa Angel. So amekuwa Zakayo anaenda anamwambia oh, nani Culture anaenda anamwambia oh, Zakayo ameingia box. Ikafika mahali Culture akamwambia anataka kuachana na Sabrina. So dem wanaishi ndani ya Alliance Girls. Alliance Girls ni national school in Kenya. So dem amekuwa akienda, mamake anapewa do ya shule anapeleka kwa nyumba before achukue bank. Mamake alikuwa ameweka 1.4 kwa nyumba. Msichana alienda akachukua, akaenda akafanyia Culture, gari ya Culture ni CX-5 ya silver. Akamfanyia
We kierere, kumbe si tu tumesikia vibaya. Black IC, ulisikia vibaya, umesikia vizuri hapa. Fungua akili yako before uandike kitu, make sure unasikiliza kwa umakini vizuri, sawa? Sikiliza, tumia akili. Hata mi mwanzoni nilikuwa nimesikia vibaya, nao ndo nimeelewa sasa. Kumbe before pesa sikiliza vizuri, usiandike tena vitu vingine. Thank you. Aha, rudisha nyuma kidogo, lazima niende na mtaratara.
Nini?
Unaona upumbavu wako tu nakuja kunikosesha raha. Sasa hii chai nitaisikiaje tena? Kwani narudi vipi nyuma?
Mambo yenye ilikuwa inahitaji mechanical issue.
Ngoja nirudishe tu nianze upya.
Akatoa Kuja kwa platform tengeneza yako hiyo ilikuwa
Olundi. Unaona unaniharibia mpaka naanza upya, unataka kubishana. Chai si ya kwako, haukuwepo. Si ujifunze kusikiliza Olundu Meru wewe. We want your voice. Njoo ninyongeshe ndo nikupe voice yangu. Nikikublock eti nimekuonea. Angalia namna unavyonitoa kwenye chai vizuri. Nikiwa kwenye mtaratara natakia ni focus.
Ya gari.
Sasa hii inaanza, okay.
BK mambo.
Endelea.
Girls.
Hapo.
It was like ijakaa sana before nitoke.
Nitakublock ukileta upumbavu hapa.
Nikawapata klabu ingine inaitwa Magnum na walikuwa wanakunywa mapombe expire. Then that was like nitaangalia date yenye nililipa bili hapo nikwambie ni date gani. Huyu Zakayo mwenye waliachana na Glory Ntinyari alipatana na kadem, ako kadem ndio kalimkatianga. Then dem mwenyewe kwa anatoka kwa familia ya pesa, mamake ni principal wa Alliance Girls. So vile mamake ni principal wa Alliance Girls, huu dem alikuwa na katia Zakayo. Zakayo alikuwa anajifanya, I think hiyo time alikuwa na mastress zake. Then ikafika point huyu dem alikuwa anapatia nani, anaitwaje, Culture. Alikuwa anapatia pesa Culture ndo aongeleshe Zakayo. Huyu dem anaitwa Angel. So amekuwa Zakayo anaenda anamwambia oh, nani Culture anaenda anamwambia oh, Zakayo ameingia box. Ikafika mahali Culture akamwambia anataka kuachana na Sabrina.
Hapo hapo. So Culture ndo amemuingiza Zakayo kwenye matatizo. Sikiza kwa umakini, watu waende jela sasa, tamaa itawaponza. Ehe.
So dem wanaishi ndani ya Alliance Girls. Alliance Girls ni national school in Kenya. So dem amekuwa akienda, mamake anapewa do ya shule anapeleka kwa nyumba before achukue bank. Mamake alikuwa ameweka 1 point.
Watu wa school fees mmesikia? Before pesa ipelekwe bank, pesa inatoka inapotoka inafika nyumbani, then ndo udemu ndo kuideposit kwa bank. Sasa wewe ambao ulikuwa unaandika upumbavu, nafikiri umeelewa. Thank you, very important. Ehe.
Four kwa nyumba. Msichana alienda akachukua, akaenda akafanyia Culture, gari ya Culture ni CX-5 ya silver. Akamfanyia nini mambo yenye ilikuwa inahitaji mechanical issues, akamtengenezea gari and then akaenda akabuyia Zakayo gari. Na akarudi Zakayo mahali walikuwa anaishi na Glow ilikuwa bedsitter. Huyu demu akahamiza Zakayo kwenda kwa two bedroom. Sasa nini vyenye Culture aliona Zakayo anasaidiwa na huyu dem sana mpaka amenunuliwa gari. Culture akienda mazishi ya jamaa mwenye alikufa Kisii, alikuwa pia ni celeb, ni mwimbaji.
Tunamjua.
Venye walikuwa wanaenda Kisii bado, Culture akanyang'anya Zakayo huyo dem.
Ah, so Culture ana wivu sana. Culture baada ya kuona Zakayo maisha yake yamezidi kuwa mazuri. Ah, kumanina walai marafiki ni wabaya. Mama, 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 mama. Sasa wacha kiwarambe nyinyi wote. Ehe, mumesikia hiyo mambo? Ah, hey.
Demu akapatia Culture around 500,000. Zenye hizo ndo zenye last alitumia za nini Culture. Sasa huyu dem alikuwa amebuyia Culture vitu za nyumba zote, amemhamisha.
Mbali na ile 1.3 6.6 million, Zakayo alipokea 500K cash. Achana hiyo pesa nyingine, hiyo ni ya pembeni. We. So Culture alivyogundua, he, inakuwaje? Aki Culture wewe. Ehe.
Kwenda kwa one bedroom and then akambuyia gari na akamfanyia service, na kuna pesa zenye alikuwa anamtumia kitu Culture. Culture venye aliona huyu amenunuliwa gari, akapita na yeye akaanza kutoa huyo dem kwa Zakayo.
Umeona? Si kila rafiki atafurahia mafanikio yako guys. Tayari Zakayo ameshakula pesa za wenyewe chini ya maji, lakini Culture kaona he, hapa lazima niharibu, lazima udemu ni mnyang'anye, nijivurutie kwangu na mimi ile pesa. Sasa tamaa imewaponza. Mwitini kubaya ni mwecheche, umechelewa, hii chai imefika katikati. Ehe.
Sasa wamekuwa hivyo na Sabrina, nini, Sabrina alikuwa anajua. Ndio maana Sabrina na Culture wakahama kwenda nyumba yenye wako nayo saa hii.
Ni ukweli walihama, hiyo nao ni ukweli. Si nilimuuliza Sabrina, hapo mlipo ni pale pale? Akaambia tulihama. Kumbe mnahama na pesa za wenyewe, munahama na pesa za wenyewe. Too much information. Ehe.
Huyu dem ndiye amekuwa akisupport Culture.
Ehe.
So venye walikuwa wanatafutwa, Culture alitoroka kwa nyumba na Sabrina alikuwa anajua. So Sabrina ni wanatafutwa na maCID sahii wote wametoroka.
So ile drama ya juzi Sabrina akija kulia kwamba Culture anamcheat ilikuwa ni drama baada ya ma CID, mapolisi kwenda na akagundua wanamtafutia kitu gani, akaona alete drama kwamba mimi na Culture tumeachana kwa sababu ananicheat, na hapa ndani hakuna kitu chochote kile cha Culture kilichopo hapa, vitu vyote ni vya kwangu. So Sabrina alijivurutia vitu vyote ni vya kwake, isije ikaonekana kwamba kuna vitu vya Zakayo ndani vikachukuliwa. So Sabrina alicheza kama yeye. Na kwa nini amekuja kufanya mambo TikTok? Kwa sababu hata wakifuatilia waseme kwamba watu wakijitokea tuseme hivi vitu ni vya Sabrina, vitu sio vya Zakayo, sio vya Culture. Kumbe Culture ni mwizi, aliiba pesa za wenyewe kufanisha maisha ya Sabrina.
Nairobi wako Kisii. So Sabrina alikuwa anajua kenye inaendelea. Hiyo kukuja kuongea kwa platform na kulia ni kujifanya asikuje kushikwa na mtoto kwa nyumba. 'Cause As far as mali imefika, kesi mali imefika, nani amezima simu Culture, ametoroka juzi usiku kwenda Kisii.
Ala, ni ukweli. Mpaka leo nauliza masaidi wangu wa chini ya maji kuuliza kama Culture alisharudi. Culture hajarudi. Culture alitoroka moja kwa moja. Jicho langu la kumali linasema yuko zake Kisii huko. Ametoroka. Ala, Sabrina, wanakuja kukuvua hiyo wigi umevaa. Hiyo wigi umevaa ni pesa za Wewe unavaa unapendeza kwa pesa za wenyewe. Hii TikTok mambo ni mengi sana. Wanakuja kukuvua wigi, wachukue vijiko, wachukue soksi za mtoto, wachukue mpaka kiti cha kukalia cha huyo. Yaani mambo ni too much information. Na hiyo gari pia inapigwa cha, yani mambo ni mengi. Ehe.
Na Sabrina anajua ni pesa ilikuwa inakuliwa ya huo msichana aliiba ya school fees yenye ilikuwa pesa ya job ya shule kuzuanisha Alliance Girls ndani. Na ndio Sabrina alipatiwa akaenda akanunua sijui ni human hair akaeka. Yani story ni refu. So hiyo story ya Culture kukuambia, Sabrina kukuambia wamekosana na Culture ni deal ilipiwa wakuje online, yeye aseme wameachana, amemwachia nyumba.
So Sabrina kuja live na kulalamika. So ni Sabrina aliongea na bwanake Culture waje waongee hivyo ili wasije wakapokonywa vitu vya ndani, yeye ametoroka. So Sabrina aliona kuliko ninyang'anywe vitu vya ndani, ni bora wewe uende ukatokomee mbele kwa mbele huko, niachwe hivi kweupe kweupe, na ukijua maisha ni magumu. Ni wajanja sana. Ah, ni wajanja sana. Ehe.
But ni yeye alikuwa anafanya vitu za nyumba, but ukweli ni ule pesa ya udemu ndio pesa ya udemu aliibia mamake 1.3 ndio Culture amekuwa akitumia nani na Zakayo akabaiwa gari ya 400 na akaekewa duka na akanunua vitu za nyumba na zingine ndio
Ala, na duka tena makubwa haya, na wakaenda vacation. Mlienda vacation mkiwa YouTube mkituonyesha namna mnavyopendana kwa pesa za wenyewe.
Kwa wakikunywa huyo demu akikunywa na Sabrina. So Sabrina kuja online kusema eti vitu ni yeye alikuwa ananunua na nini, ni kufunga hao maCD macho, vitu ziko kwa nyumba zisitolewe, na asema ameachana na Culture, Culture alitoroka ndio.
Hey. Okay. Okay.
Ni game juu platform yako ni kubwa, ndio watu wasijue, ndio watu waamini.
Guys, mbali na 1.3 million kuna pesa zingine zilikuwa zinatolewa 500K, yani ni manake ukienda kujumlisha ni over 3 millions. Ni over. Sababu huyu alikuwa anapokea 500,000, mwingine anapokea 500,000. Pesa ya mwisho mpaka mambo kuja kugundulika ni 1.3 million iliyotolewa mwishoni, lakini pesa iliyotoka ni nyingi zaidi na zaidi yani. Okay, ehe.
Niye nilikuwa nanunua vitu za nyumba, but nyumba yenye wamehamia like last month kuanzia March, huyo demu ndiye alikuwa analipa hiyo nyumba. Sabrina was aware. So Sabrina ni kujifanya anajifanya eti alichezwa.
Ni kweli Sabrina alihama last month, ni ukweli kabisa. It is true. Ah. Ehe. Ah, aki mademu. Ehe.
Ah, hakuwa anajua huyo dem, yani eti hakuwa na, Sabrina hakuwa anajua Culture alikuwa na huyo demu wanamcheza na Zakayo, walikuwa wanacheza demu mmoja.
Oh. So Sabrina alikuja kuingishwa kwa hii nani, kwa hii ngori baadaye, lakini issue ilikuwa inachezwa between Zakayo na Culture. Huyu demu alikula threesome. Mama. Kuna huyu mama huyu namtafutaga. The way nilivyomhurumia Sabrina, nikalia machozi ya mamba, nikalia machozi ya majirani wote, na nyinyi ambao mlikuwa mmelala, niliwasaidia kulia machozi yenu, nikamcomfortable kwa kizungu, nikamcomfortable Sabrina, nikamshikilia. Kumbe nilipoteza time yangu. Ah, kitu nina maneno
juu ya So huyu Sabrina kukuja kukwambia wameachana, hawachaachana. Culture alitoroka amejificha Kisii juu anatafutwa na CID, na yeye kukuja online kusema ni alikuwa ananunua kila kitu kwa nyumba. That was a lie cause walihamia nyumba kubwa na pesa za huyo dem ndo zimefurnish hiyo nyumba. So Culture ni kujificha, amejificha na Sabrina ni kufunga watu macho cause CID wanatafuta bwanake na Zakayo. Jua tu Culture na Sabrina hawajaachana. Platform yako ilitumika ili kufumba CID macho wasiende kubeba vitu zenye ziko kwa Culture. And ya claim ni yeye alinunua. Zenye ziko kwa Zakayo nyumba inavunjwa zitolewe. Haya, gari yenye alinunua hiyo le tu.
So Sabrina alicheza kama yeye, lakini kwa Zakayo wanataka kuvunja wachukue vitu. So Sabrina kwa kuwa ameshaji kujiweka pembeni kwamba vitu ni vya kwake, hapana. Sheria ishike mkundu wake, ni mkondo au mkundu, watajuana huko huko. Ehe.
Sago inaenda kuchukuliwa, ni kupatikana wajapatikana, wamezima simu, wamejificha. But platform yako kutumika na Sabrina ilikuwa ni kufunga au masaidi macho kwamba hata hii mwanaume amemwacha, alikuwa anachiti na huyo dem, so pesa yeye ajui. Ndio wakienda kwa nyumba yenye Culture anaishi, ndio wasimbebee vitu cause walihama wakaenda nyumba kubwa na wakanunua everything mpya. Nakwambia Culture alipona Zakayo na benefit, walipiga dili na Sabrina wakakulia huyo demu, wakakulia huyo demu, so
So baada ya Sabrina kuambiwa dili, alikuwa comfortable, akaendelea naye pia kula pesa za watu, akijua kwamba bwanake anaiba, naye akavumilia, wakafanya shopping na vitu vingine. Unasikia?
DCI imeonyesha pesa zenye Culture ametumiwa. So hiyo ni dili ulipigwa, akikuja platform yako juu watu ni wengi, ndiye aweze kusema wameachana, wasiende kubebwa vitu kwa nyumba.
Kujisafisha. Alikuwa anajisafisha.
But Culture anatafutwa saa hii yeye na Zakayo na Mojeje.
Nilitaka kushangaa. Sabrina uachane na Zakayo na nini na Culture hivi hivi. Na mtoto ni mdogo kiasi hichi. Ukidai kwamba unataka kuwa single mother, kumbe uko biashara. Na ulilia. Anyway.
Akikuja kwako kusema wameachana, hiyo siku ndo Culture alikuwa anatafutwa na DCI, then akatorokea Kisii. But hawachachana, wako pamoja, anafumba watu macho ndio usinyang'anywe vitu zenye wamenunua na pesa za huyo msichana.
We, majirani, inasemekana kwamba na marafiki wa Culture na Zakayo wawili ambao pia walihusika kula kwa hiyo pesa, wao wameshakamatwa already, wako ndani. Rudisha sauti yangu sasa tu focus.
Mojeje. Hey, noma si noma. TikTok ina politics, TikTok ina maneno, lakini Wakisii wenzangu, Mimi kama Onsare mnanipitishia magumu, kuwatetea ni ngumu. Kuwatetea ni ngumu, kama namna kuja kumtetea Kolo baadaye ni ngumu guys, ni ngumu. Huyu mama alinipia Kolo, tunasubiri tu chai itakuja. Hii gari ambayo umepewa na nani na Best TV pia maneno yatakuja baadaye. Keke ni nani? Sielewi mambo ya Keke, sielewi unamaanisha kitu gani, simjui huyo Keke. I don't know what is this. We Kiki. Kiki gani? Kiki amejificha. No, sio Kiki. Kimi siongeagi na Kiki. Kiki ni adui, mimi simpendagi huyo demu. Wallahi wa billahi, Mungu ni mmoja. Mimi siongei na Kiki mimi. Ip. Huyo demu mimi simpendagi. Unajua kwa nini mimi simpendagi huyo demu? Issue ni moja. Kwanza, how come upate nguvu umwanike sister yako? Hata kama sister ni sister yako, kumwanika sister yako ni ngumu sana. Hiyo ni makosa makubwa. Queen Kiki, simjui guys. Simjui mnamzungumzia. Simjui, msinichanganye. Sielewi mnazungumza vitu gani yani. Queen Keke amedu. Queen Keke ule alikujaga hapa kipindi kile. Yuko hapa.
Miss Kerubo yuko wapi? Yuko hapa? Okay. Ngoja ni yuko wapi? Mbona yuko kwa guest? Selina. Hao mimi ndo niko zangu siwaelewi. Free Mr. Ndungu. Eh? Wanafikiria Keke ndio wanaongea. Hapana, siongegi na huyo demu. Huyo demu siongegi na yeye. Msije no, haimuhusu, hata haimuhusu hiyo story. Hapana. Hiyo ni voice changer iko hapa guys. Mtu naongea naye ni mtu mwingine kabisa yani. Si mnajua sisemagi uongo. Siwaambiagi uongo au siongegi na huyo demu. Sasa kinachoniuma ni Mr. Ndungu, mimi kumchukua Mr. Ndungu na kumtuma kwa Sabrina karushe magifti huko. Nikijua Sabrina ako single. Kumbe Sabrina Yo, Mr. Ndungu akapeleka majeti huko, akapeleka manini, aki kweli. Nitajifunza kutopeleka magiftazi wangu kwa kusupport watu wengine sometimes. Na wachosha akili. Na wachosha. So Zakayo, pambana hali yako. Sabrina na bwanako mpambane na hali zenu. Excuse me. Hivi ninavyoongea na wewe, kesho wanaenda kwa Zakayo kutoa vitu ndani. Zakayo ametoroka. Sabrina pia wanakufanyia uchunguzi, vitu vyote ambavyo viko ndani ya nyumba ulivyovinunua kutokana na pesa za wenyewe, na wigi uliovaa kwa kichwa, human hair. Tumeelewana? Alafu kitu kingine ambacho kinaendelea hapa, duka ni ya Zakayo iko Kisii, ambayo tunazungumzia hapa. Kisii Wave, kunaitwa Kisii Wave. Kuna duka Zakayo alifungua huko. Sasa Zakayo, kwenye kula pesa ulikula kwa mapenzi yako na ukatombana ukamaliza nyege kwa mapenzi yako. Leo hii mambo yamekupata, mazito yamekubana, unakuja kwa social media, guys help me, help. Saa ngapi? Hapa hamtotupa pressure kwa hii platform. Mnakuwa mna matatizo mkiwa na pesa huwa mnajipiga kifua. Mnatuonyesha namna mna pesa. Mambo yakiwa mazito ndo mnahitaji msaada wetu. Sikubali kutumika mimi. Lakini guys, tusengenye kidogo. Sabrina alicheza kama yeye. Duka ni ya kitambo lakini mzigo uliongezwa. Unaambia pesa nyingi nyingi nyingi. Unafikiri kwa nini Culture aliingia wivu ya kumtoa huyu demu kwa nani? Kumtoa huyu demu kwa nani? Kutoa huyu demu kwa nani? Anaitwa nani? Kwa Zakayo. Ni baada ya pesa, duka la Zakayo limejaa. Duka limejaa, pesa zinaingia, pesa zinaingia, pesa zinaingia. Akaona wivu. Culture akaanza kumuona wivu Zakayo, ndo naye akajibinafsisha sasa, akamuiba. Alivyomuiba ikawa deal ya Sabrina na Culture kula pesa za huyu mama. Na huyu Prince Mwiti wa Temu ni nani? Wewe unajua mimi sipendagi majina fake hapa kwangu, nitakublock sasa hivi. Napenda watu mjiite majina yenu. We? Anyway, waanikane. Sasa unaambiwa watu wawili wameshakamatwa. But Sabrina alicheza kama yeye. Tumpigie makofi au tumzomee? Alicheza kama yeye. Nimpigie makofi au tumzomee? But kwa upande wangu mimi ni mjanja, tumpigie makofi, alicheza kama yeye. Tumpigie makofi. Wala alicheza kama yeye, ni mjanja. We. Huyu ndo sharp girl sasa. Lakini alitudanganya. Yeye ni lakini tutafanyaje? Ni njia ya kujiokoa tu. Guys, allow me nifunge hii live niende sasa. Huyu ni sharp girl. Alitucheza ndio sisi, lakini pia alijua alichokuwa anakifanya. Ni mwanamke gani ambaye atapenda nyang'anywe vitu vya ndani vyote? Ni nani?
Anyang'anywe mpaka wigi amevaa kwa kichwa. Ni nani? So alicheza kama yeye. But mchezo wote wa bwanake kuwa mwizi na kuchukua pesa za wenyewe, Sabrina alikuwa anajua. Pia tutumie akili nyingine, si kila machozi kwa hii platform tumuone mtu huruma. Ikiwa Cindy Baby ana uwezo wa kulia ndoo mbili za machozi ndani ya dakika 10, ikiwa Sabrina ana uwezo wa kuja akalia akajua na akatuonyesha namna ameachwa, so it means machozi kwa hii platform ni kitu cha kawaida. Tusiwahi kumuonea mtu huruma kutokana na machozi. From today, from today, mtu yote ambaye analia analia machozi kwa kamera, hutaki kumuonea huruma. Tumegundua wao wanajipaka vitunguu kabla waingie live, wanajipaka vitunguu kwenye macho yao, wanakuja kutulilia machozi hapa. Makosa ya Zakayo ni gani? Nenda police station. Sasa mimi ndo namtafuta. Unaniuliza mimi makosa ni gani? Mimi ndo police station, mimi ndo DCI. Usinishirikishe. Usinishirikishe kwenye mambo ya ajabu. Sikuwepo. Kazi yangu ni kuleta information. Kazi yangu ni kunywa chai na kuwachekelea watu ambao na kujifunza kutokana na makosa. Na mtu akutupa story ambayo inaendelea kuhusu Frizi alikuwa ni Bansi, atuambie kwamba Frizi alihamia ile nyumba au hajahama. But kwa upande wangu mimi, Frizi alikuwa anataka tumchangie pesa. Na mimi mambo ya kuchanga sitaki. Hebu anza story, ingiza kidole kwa matako unuse. Frizi alitaka nimfanyie mchango. Nyie hamkuona? Alitaka cash, cash money. Na mimi Mungu akanitumia. Akanitumia vizuri tu. Nyumba ikawa kuna nyumba imelipwa 1 year. Sasa nataka kumtafuta mwenye namba ya Bansi, amtafute muulize kwamba Frizi alienda kwa hiyo nyumba au hakuenda. Mimi sifanyi mchango wa kijingajinga kwa hii platform tena. Au mjai kugundua hivyo? Mnipe hiyo nyumba. Huu ni nani? Wakupee nyumba tena? Kwani unaishi kwa mti? Tena hii nyumba imelipwa mwaka mzima. Hii nyumba imelipwa mwaka mzima. Ni ngoja. Ngoja nitafute nani. Ni saa ngapi Kenya saa hizi guys? Sitaki kupigia watu usiku, labda muda umeenda. Ni saa ngapi? Ni usiku sana, hapana. Siwezi, nitaka kumpigia Rachel Otuoma. Nimwambie amuulize basi kwamba je, hiyo nyumba ilisha nani alishapeana basi alishamkabidhi Frizi? Ako on. Amelala, sitaki kusumbua watu. Mambo ni mazito TikTok. Wow. Ako online. Hajalala. Mbona hukuvuta hauvuti kitambaa kwa kichwa? Ni kwa sababu naficha makende kwa kichwa asionekane. Hauvuti. Naficha makende ya kondoo kwa kichwa au nafuga majini yasitoroke. Yeah, thank you. Ngoja nimpigie. Ngoja patupige. Ngoja tupate udaku. Anaitwa? Oh, okay, huyu hapa. Haki mimi, sijui nimezeeka. Amelala, mbona haiti?
Client, umelala?
No, bado.
Pole sana kukusumbua. Nikuulize, kuna hiyo nyumba alikuwa nayo nani, Bansi alitakiwa kumpea Frizi. Je, Frizi alishahama au hajapeana?
Wacha niulize Bansi alafu nikwambie.
Thank you, very important.
Okay.
Aya. Aya, tusubiri. Watu subiri majibu. Kwani mlikuwa mnasikia? Lakini mwana, mimi najua mambo ya kutombana ni utamu guys. Nani ambaye apende kupenda utamu? Inakuwaje kabla eti njia ni ndogo mpaka upigwe masindano? Uchome masindano kipochi manyoya, eti uzimie ufenti ndomboro iingie. Mimi msilete mambo yenu hapa. Ndomboro iingie. Sasa utajuaje utamu wa kitu bila kuumia? Si tu na Mwiti ni joka. Hivi mnamwamini mimi Mwiti, muamini Mwiti at on your risk yani. Mwiti achukue muda wake apeleke Frizi si nani Mathare. Oh my goodness. Too much information. Hey Drew, how are you doing? Nasubiri simu. Oh yeah. Ndiyo. Sikusikii.
Poa.
Naam.
Frizi la kutafuta Bansi sasa iko tu hivyo, hiyo nyumba bado iko. So Bansi hajamtafuta na yeye hajatafuta Bansi. Unajua ukiwa na shida wewe ndio unafaa utafute kama uko na haja na kitu sana. So hajapigia ba.
Ni ukweli mwenye mavi hufata choo. So it means huyu demo ni mkora. Alitaka tumchangie pesa aondoke na pesa zetu na tumempa nyumba bure ya mwaka mzima hataki. Asante sana. Tumeshaelewa.
Ya tatu ya nyumba bado iko ya one year one bedroom.
Sawa. Asante sana. Shukran. Haya.
Asante.
We, haya, we. Nijikute mimi. Nilisikia mtu akiandika, mwambie aweke namba kwa platform gani ya nani uweke namba? Kwa platform gani ya nani mtu aweke namba? Peeni Mkamba. Hapana, Mkamba hana adabu. Hiyo nyumba hawezi kupea Mkamba. Mkamba ambaye anadinyana mbele ya live, ukimpatia nyumba kama hiyo, mwisho wa siku si ndio utaleta wanawake zaidi ya watatu aanze kuwadinya mbele ya live. Unajua guys, mna vitu vingine mnaangaliaga na vichwa na akili ambayo haieleweki. The way Mkamba analeta mwanamke anamdinya mbele ya live, ndivyo thamani ya mwanamke wewe unanitazama inazidi kushuka. Tafuta mtu mwingine akupea hiyo nyumba. Nyinyi mnaenda mnajazana hapo mkienjoy, watu wanatombana live, but trust me, kadri anavyofanya hivyo na mnashindwa kuripoti account at least yangu, kwa sababu mwanamke wewe ndio unafanyaje, unadhalilika. Ikiwa mwanamke kwa sasa ana uwezo wa kutombwa mbele ya watu, thamani ya mwanamke iko wapi? Thamani ya mwanamke wewe iko wapi? Ikiwa uko hapo ukiangalia mwanamke mwenzako anatombwa live una enjoy. Huyu ni nani? Alafu kuna siku hizi kuna namna nimeweka limit ya watu kutuma tuma ma request hapa kwangu. Bibi ya Jesse katoroka. Eh? Eh? Msilete habari zenu za ushamba ushamba hapa. Kale kasichana kadogo katoroke kaende wapi?
Hiyo ni mboka nyingine eh? Atoroke aende wapi? Si nimemwona Dizi jana hapa, sijui Dizi. Alafu we Dizi na we una akili kweli? We na Jennifer mnaulizana maswali huko. Haki dunia. Hiyo video sikata kuiangalia. Nilijaribu kuiripoti. Mliiona? Mliona hiyo video? We Masi, mbona please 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 za nini? Kwani uko maombi? Masi, please ni za nini una comment comment hapa? Ole wako niletee matatizo. Uniletee shida shida. Kuja hapa. Ni Masi ni nani? Haya, panda hapa juu. Nimekutumia hiyo nani, panda. Mara umeandika please please please. Utafika huko kanisa au msikitini? Kuna harusi Sato. Harusi ya nani? Harusi ya nani?
Nimepanda.
Haya, mbona unaandikia please please? Kuna nini?
Bosskhan. Hello. Nimepanda.
Nakusikia. Please ni ya nini?
Aki please.
Ya nini?
Oh, pole Aki, nisaidie.
Sina msaada tafadhali, kwa hilo sina. Situmiki hivyo.
Nisaidie Aki, niko
Please jishushe. Nitakupiga mbonge moja la ngumi. Don't use my kindness always. Usinililie kwa platform. Usiniletee machozi. Nimetoka kuzika juzi. Juzi tu nimekaa wiki nzima. Nimekaa wiki nzima nikilia. So sitaki kuona kitu kinaitwa machozi bila platform. Na watu wa oye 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 nitawakanyaga sasa hivi au nikublock. Tafadhali. Kuja hapa, block confirm. Napitia magumu mimi mwenyewe. Mbona siwalilii? Msiletee sympathy hapa. Kama Sabrina ana uwezo wa kulia kwa platform hapa, huyu ni nani? Saizi usiku anaandika please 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 please. Guys, platform ni nyingi, waende sehemu nyingine. Nini block mtu? God is answer. Nitakublock wewe unajiita God is answer. Nitakublock. Nitakublock. Sipendi sympathy. Mbona mwelewagi? Red flag ya kwanza ni wewe kuniomba, kwa sababu tayari umeshajipanga kimentality, physically, nyegezali, ushajipanga kwamba naenda kwa BK nikaombe msaada. Hiyo ni red flag kwangu. Watu wengi ambao nimewasaidia kwa platform hapa huwa waniombi msaada, ni wachache mno. Na ukitaka kumsaidia mtu, msaidie mtu kutoka moyoni, usifanye kitu kwa ajili ya watu. Sasa wewe unataka ni ye amekuja tu ameandika hapo comment section, please please, nimempandisha hajaja, mambo ni salamu, nisaidie. Mwisho wa siku nifanye kitu kwa kuwafurahisha nyinyi, mbele ya Mungu niwe na sifuri. Sifanye hivyo. Na ni pesa, pesa hakuna guys, hakuna advice, hakuna advice, anahitaji ni pesa. Guys, mimi ni mtu ambaye ninasimama na misimamo yangu. Hata comment section mnajua sina ubaya, lakini nina namna ninavyoendesha mambo yangu. Sipendi sympathy, hiyo ni ya kwanza. Jambo la pili, tangu nitoke kwenye yanaitwa manini haya makumbusho juzi ile, sitaki kuona mtu machozi ya mtu, sitaki. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, si kila mlemavu unamwona barabarani anaomba ni wa kuonea huruma kumsaidia. Wengine walikuwa ni wezi, ni majambazi, wakakatwa mikono, mwisho wa siku wamebaki kuwa ombaomba. Historia ya mtu, soma kwanza historia. Kwa sasa sihitaji sympathy. Nikikwambia no, nielewe.
Imagine, by the way, imagine sisi wote tukianza kulia hapa. Ndio hivyo, platform ni kubwa, ana uwezo wa kwenda kwenye platform nyingine akafanya hivyo yani. So, mi sipendi mambo ya namna hiyo yani. Si hivi please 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 anitoe roho usiku saizi usiku. Nimeshachoka already. Tulikuwa kwenye mkimbi kimbi. Nianze tena za kuchangisha. Guys, hata followers wako waone huruma. Hata wale ambao wanakusaidia kusaidia watu, sometimes pia muwaone huruma. Pesa haiokotwi. Hata mimi ambaye natumia pumzi yangu kupiga makelele, nahitaji energy. Mbona mimi sijiombee life goal? Si hapo. Si haijaisha. Umesikia napiga makelele na watu hapa? Mbona umesikia na complain? Kila kitu kina muda wake na lazima tuelewane. Mwingine ndo niko mgonjwa, nenda hospitali. Mimi sio hospitali hapa. By the way, ngoja nipigie kichwa basi. Mmenikumbusha story ya kichwa basi. Sitaki, huyu naye sitaki kumtafuta, sitaki mazoea na yeye. Ni vile amuelewagi tu. Kichwa basi sitaki mazoea na yeye. Una kikuzoea ni balaa. Inaita. Ni yeye, ni yeye nini? Si ndo nampigia hapa, mnasema ni yeye nini? Siwaelewi. Ni yeye nini? Anakulana. Eh? Guys, mimi sio hospitali. Nikikataa kitu huwa sirudi nyuma. Tafadhali niheshimu mawazo yangu. Heshimu misimamo yangu. Nikikwambia sifanyi hivi, elewa. Watu wanieni kwa sielewi. Ni mwizi. Ala. Eh. Na watu waombaomba. Blessed. Mtu aniokolee. Sipendi ombaomba pia. Unatutia umaskini hata kama hatuna. Lazima uwe na msimamo. Lazima uwe na msimamo. Nitakublock bure. Hapana Phyllis, I don't, energy yangu haipo huko. Huwa nafanya kitu kutokana na energy. I'm a lonely person and I use my energy kwa kusensi kila kitu. Sasa kama energy yangu imekataa kitu, heshimu hivyo. Hata kama wewe ni rafiki yangu, wewe ni nani, heshimu hivyo yani. Kolo apokee simu. Dizi anataka kufunguka, analia. He? Sio mboka wanataka kutuletea pia na hao wao pia. Yuko wapi? Ya TikTok ina maneno. Platform yangu haitumiki kwa njia mbaya. Utatumika lakini sina mchango wa kumchangia mtu hapa. Sina huyo moyo. Mimi tangu nitoke kwenye makumbusho nimekuja na roho nyingine mbaya mbaya. Sitaki kutumika tumika kizembezembe hapa. Ako kwa rafiki yake. Anataka kufunguka. Si niko hapa. Sasa unaambia anataka kufunguka, umemwona hapa? Eti mlete, mimi ndo nambeba kwa mgongo. Sometimes akili zenu mnavuta bangi, mnavuta ugoro. Si walikuwa wote juzi tu, hata jana usiku walikuwa wote hawa. Msiniletee michezo yenu ya kitauni tauni hapa. Guys, nimekataa kutumika vibaya.
Hiyo ndio mtakubali mkatae. Yani energy yangu ikinituma huyu mtu anahitaji msaada, tutasaidia. Lakini kama energy haitaki, msiniforce nielewe misimamo yangu. Si, na kitu kingine, comment section. I'm trying to protect my energy. Siendagi na sympathy. Hata mkiandika watu 10,000 hapa chini hapa, mpandisha ye, pandisha ye, pandisha ye, siwezi. Nafsi imekataa, imekataa. TikTok ina watu wengi sana wako live size. Mbona wasiendi huko? Kwa sababu washagundua kwamba huyu ndio njia nzuri ya kutumika. Hata unajikuta mtu ana platform kubwa huko, wanashindwa kumsaidia mtu, na wako watu zaidi ya 5,000 huko, wanamtuma mtu kwa Bosskhan, kana kwamba mimi ndo niko TikTok peke yangu. Unamkuta mtu kwa Kolo na watu zaidi ya elfu ngapi, kumsaidia huyo mtu haiwezekani. Mtu kwa kina Diana kidogo kidogo anaangushwa. Kwa mali safi huwezi kuomba msaada, wote mnawatuma kwangu. Sihitaji sympathy za kijinga. Mwende kwa Mwakio kwanza, mwende kwa Mwakio mwambie Mwakio shida zenu, aite watu awachangie. Guys, nikifanya kitu nakifanya kwa ajili ya nafsi yangu na kwa ajili ya Mungu. Sifanyi ria. Ria ni kwa Kiarabu. Maana ya ria maana yake kufanya vitu ili watu waone. Sipendi sasa, kwa sababu ikiwa nafsi yangu haitaki kufanya mchango sasa hivi na comment section ukanilazimisha nifanye kitu, ninafanya kwa ajili ya kukupendezesha wewe, lakini nafsi yangu haitaki, na huu mchezo sitaki. Mimi sifanyi ria. Okay, tafuta story nyingine, kuja hapa. Kalale, block confirm. Thank you. Bye. Uzuri hata unifollow, nimekublock. Nimekusaidia kutafuta story nyingine, nimekublock uende ukiendaga. Sihitaji wanafunzi maduansi. Huyu hana network, shuka. Huyu hana network, shuka. Huyu hana network, shuka. Hey, makubwa. Huyu ni nani? Guys, allow me niondoke sasa. It's too much. Oh my God, masaa 4 niko hapa. Hapana. Hapana. Inatosha. Yatosha, yatosha, yatosha. Inatosha. Kwaherini guys. Na usikute Kolo anatomba katoto ka watu. Usikute Kolo anatomba katoto ka watu. Uko dramatic vibaya mno. Uzuri wewe ni sudo. Nikijisikia kukublock na kublock, lakini nakuacha uendelee kunitazama. No, naondoka guys. No, naondoka, naondoka. Unaenda wapi BK? Naenda kunyoa mavuzi. Yameota. Nikapumzike masaa 4 sio mchezo. Yeah. Excuse me. Ati yako guest. Guest yangu haina mtu, acheni ujinga. Mimi ndo naona guest, sio wewe. Nina dakika 3 za kufunga hii live. Na huyu ni nani? Wewe ambao unaandika nani dizi yako guest nitakublock. Punguza kiherehere. Tatizo lenu ni nini? Mimi ndo naona guest. Sasa una comment section usilete ujinga wewe. Vini ana mute. Amekuja kuota jua.
Naam.
Shuka. Nachokijua tu kwa upande wangu mimi, Dizi na demu wake kuachana ni ngumu. Hiyo ni biashara inataka kufanyika. Bas.
Narudia tena, Dizi na demu wake watawaletea drama, sababu niligundua pia wanapenda drama, but kuachana nayo ni ngumu. Hiyo ni guys, allow me followers wangu au watu wangu au masupporters wangu wapumzike sometimes. Sio kila kitu mtu ajafunguke namna gani uanze kufanya michango. Hapana, tunafanya michango when it is necessary. Kama sio necessary, tuna focus. No. As long as niliwasaidia pesa ya biashara hapa kwangu, na mimi kisha msaidia mtu mara moja huwa sirudii tena. Tena hii message ifikie hata mpaka marafiki zangu wengine. Nikisha kusaidia mara moja huwa sirudii mara mbili, no matter hata kama nakujua. Huwa sifanyagi hiyo makosa yani. Narudia tena, hata kama wewe ni rafiki yangu, nikisha kusaidia mara moja huwa sirudii mara mbili, kwa sababu ukimsaidia mtu mara moja huwa anahisi kwamba umemfanyia favor. Mara ya pili huwa anahisi kwamba umemfanyia, yani wewe ni lazima umsaidie. Mara ya tatu ukishindwa kumsaidia, matusi yanaanza. Tusijengene mambo ya ajabu ajabu hapa. Kila mtu apambane na hali yake. Eh? Latana kama huyu ashuke hapa. Latana kama ni nani? Laureni Chebi T after T. Yaani wewe mtu unajiita T after T na unatuma request, utaongea vitu gani sasa? Wewe mwenyewe hauna jina. Na uche mtoto ni nani? Biki, usikasirike, wala mi sina time ya kukasirika. Nitakupa reality lakini sitaki ujinga. Abi,
Bosskhan,
habari yako?
Mzuri. Mimi nilikuwa naomba tu watu wanifollow, nataka kuanza business ya online lakini sina followers. Nataka kuuza online.
Followers wanapatikana, Growhost inapatikana kwa Cindy Baby. Nenda kwa Cindy Baby utapanda pale watu watakufollow. Mimi sifanyi Growhost guys. Mbona mnanionea? Mbona mnanifanya ujinga? Growhost sasa nikifanya Growhost na Cindy itafanya kitu gani? Yaani mimi baba lao nianze sana. Guys, follow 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 follow. Msiniletee ujinga this time around. Hiyo ni kazi ya Cindy Baby. Unatakiwa umwachie, sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya. Nenda kwa Cindy utapata followers. Mimi sifanyi biashara hiyo. Nimechoka. Eti tunataka kufungua biashara, si namna gani? Watakufollow. Wewe nenda kwa Cindy, nenda pale comment section, follow watu, wata follow each other, watakufollow. So nimekaa hapa nimetulia, unaona niko busy na rant. We nilisema sitaki kutumika kijinga. Nitumie nikutumie. Kuja hapa. Unatushautia. Kuja hapa. Wewe nikushautishe vizuri. Thank you, bye. Yeah, bye. Mimi nakwambia nimeblock watu 8,000, 80K. Nimeblock na sitoi mtu huko. Sitaki ujinga. To respect each other, ni heshimu ni kuheshimu, that's it. YBK uko poa? Nakuona umeingia. Naona unakula vyakula vitamu vitamu, nyama, matoke. Usiponenepa mwaka huu YBK. Bas. Yaani usipoongeza kilo 200. Unakula matoke, juisi ya maembe, yaani mambo ni mwecheche.
Kupona alishapona. Si nimeona FYP video moja naletewa nyama mpaka mate akanijaa kwa mdomo. Nikatamani niingie Kenya ghafla, niende pale na mimi ni join hicho chakula. Mimi napenda ndizi na nyama, matoke na nyama. Ay, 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 ay. Analetewa kuku kuku. Analetewa kuku, maziwa. Ama kweli kunapitia magumu kwa ule mwingine. Ulikuwa unapitia magumu, pole sana. BK, are you dating? Of course. Hata we na kudate, si ndio maana uko hapa. Hata we na kudate. I'm dating you, that's why we are here. We dating each other. Mutakoma mwaka huu. Steve umecheka. Sasa unauliza tuna date na mimi nakwambia kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Ina maana we kwa warembo upo na kwenye watu upo. Tunadetiana. Eh? Na mbona ni usiku mlipo? Hamulali? Kenya ni saa 7, si inakaribia saa 8 usiku. Watu 3,000 mnafanya nini hapa? Au wengine mko majuu. Ndugu, tunakungoja wewe. Ananyonga huyu. Huyu ananyonga. Hey. Bwana. Kodi inakuja. Hakimi nimekumbuka mbali kodi hiyo. Eti huyo mtu akawa rafiki yake. Huyo jamaa akawa rafiki ya huyo jamaa. Wakawa marafiki, akawa anamsapoti sana tu. Akawa anamsapoti ghafla bin vu. Saa ngapi asione uchi, asione utamu umejitokeza. Guess what? Akaacha kusapoti jamaa mwenzake, akaenda kula bibi ya wenyewe. Akaenda kula bibi ya wenyewe. Tomba tombe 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 tombe. Kidogo kidogo huyu jamaa akaanza kumtafuta yule supporter wake. Mbona unisaidii siku hizi? Nikikupigia simu yangu haupokei. Kumbe hajua nagongewa. Wamechangia mwanamke mmoja. Kidogo kidogo mambo ni mengi. Huyu rafiki naye mwingine, huyu supporter anachukua video, anataka kuzituma, sijui ni video gani zile anataka kuzituma za huyo mwanamke, anataka kuzituma kwa mtu mwingine, akasahau akazituma kwa supporters. Na ujue kwamba supporters anajuana na huyo ambaye amegongwa. We, moto unawaka, moto unawaka. Hii chai ni watu wakubwa tu, nasubiri tu kulipuke, mimi na nilete hivi nilete evidence kwa karatasi. Watu wanagongeana huku nje. Haki mimi siwezi gonga mke wa rafiki yangu. Siwezi, I can't. BK unacheka kama virgin. Virgin? Virgin gani hiyo? Ikiwa freeze mpaka atolewe utamu, mpaka achome masindano ya kipochi manyoya. Kuna virgin duniani kweli hapa? Virgin ni Bikira Maria peke yake. Hivi huyu Glenn ulipoteaga wapi wewe? Haufunguagi tena live. Glenn, ulipotelea wapi wewe? Mimi niko TikTok all along. Mi nipo hapa. Nakanga makende tu hapa. Kugongewa ni constant. Eh? BK, good night. Good night too. Kalale. We? Unaambiwa huyu akija kufunguka siku. Kuna mtu nasubiri aje kuna siri nyingi inasubiri siku aje afunguke. Kumbe Steve ni wewe.
Aki Steve. Kumbe Steve, nilikuwa sijakagua vizuri. Anyway, thank you for the support always. Sometimes nakuonaga hapa, so nimeclick hivi naangalia vizuri. Naangalia kumbe Steve ni Steve ambaye namuonaga siku zote, yani anaga maneno. Anaga maneno, lakini nimecheka. Unajua nimecheka kitu gani? Nilivyokuangalia tu ghafla, nikakumbuka umeingia live na watu wengine wakiwa hapo pembeni na Mwakio, matusi yakiwa yanamwagika, ukaingia chini ya kiti. Ukaingia chini ya kiti ukajificha. Nikasema sasa wewe unajificha kitu gani na ndo vita imeanza. Nilikuwa yani hiyo image ndio imenikujia haraka sana. Ulivyokimbia chini ya kitu ukasema huku ni wapi? Huku ni wapi? Kichwa basi Shorty tell us siri ni gani? Mbona ameomoka? Kolo ni malaya. Kolo ni malaya, lakini kwa umalaya wake anautumia vizuri, lakini ataenda jela. Andika kwenye karatasi, mimi ndo nimekuambia. Kolo ni malaya, lakini umalaya wake unamsaidia, lakini utampeleka jela. Wewe unaandika comment unajirudia mara kwa mara. Haujui masharti hapa kwangu. Hutaki kucopy paste message mara kumi kumi. Utablokiwa na kupatia warning hausikii. Nina macho ninaona. Nina choose nisome comment gani nyingine niache nyingine niisome. Wewe uko tu busy kuandika andika, utablokiwa. Sura kama marehemu wa zamani waliokufa 1920. Ndio maana umeshindwa kulala saizi. Unatuendekeza watu wengine ambao hatuna hata usingizi. Mambo ya Mwitia na kuhusu kitu gani? Hemu andika tena. BK uko country gani? Niko Mizimuni. Niko Kenya lakini Mombasa, sehemu inaitwa Bamburi Pakalaba. Pakalaba tena. Thank you Njeri, thank you, my God bless you. Panaitwa eti Pakalaba. Stage ya paka. Hii dunia kulala ni mbinguni. Sasa kusema stage ya paka nikachanganya mambo eti pakalaba. Ushakuona paka wa ba? Ushakuona zile paka ambazo zinakimbia kwa ba zinajipitisha pitisha? Haki dunia hii. Hapo fisheries ndo napopatikana. Yeah. BK uko na watoto? Sina watoto. Nina nyege, nina spams. Watoto nimekuachia uende leba mwenyewe na uzae peke yako. Yeah. So what kind of idiota? Olundi. Ngoja niangalie huyu. Haki si nimecheka leo. We. Haki mmenifurahisha. At least nimecheka sana leo. Imagine mtu anauliza guka, mtu ambaye nimezeeka ejigo naingia 62 anakuja kuniuliza mambo ya watoto wakati na mimi nahesabu wajukuu. Nasubiri wajukuu mpaka kesho kutwa. Kuna watu wanataka kunyazwa. Kunyazwa tena ndio nini hiyo? Kunyazwa. Ni lugha gani muongea hiyo? Huyu ni Sudo. Ngoja. Sasa Sudo anafuata kitu gani hapa juu? Sudo, shuka tu, unajua umepanda kimakosa. Mtakuwa mnakoma, mtakuja kujianika. Hey, juzi tena nikapatana na mtu. BK nakutafuta, nikamwambia, uko wapi? Niko Zimbabwe. Sasa kuna biashara na hii kitu nawaambia muwe makini sana, kitakuja kuwaramba. Uko Zimbabwe, kuna banki fulani iko hapo, unaijua? Naijua. Sasa kuna biashara, nikaambia, nieleze.
Biashara gani? Sogea kiti cha mbele. Nikasogea. Biashara gani? Uko kiti cha mbele? Nikaambia niko kiti cha mbele, nieleze. Na akanambia biashara utapata faida kubwa sana. Nikamwambia sawa. Ni mtu namjua. Ni mtu namjua. Narudia tena, ni mtu namjua. So nafikiri kuna mavictim wako chini ya maji ambao wamepitia shida, tatizo kama ile ambayo nitakuambia. Ni vile mimi sasa, mimi ndo mwalimu wao, hawezi kuniletea ujinga. Akanambia sasa, unajua kuna mtu, kuna kadi hii hapa, kuna mtu ina 5 millions, 5 millions of dollars. Nikaingizwa mpaka kwenye account, nikaona milioni 5 na macho yangu. Sasa basi, wanachokitaka ni kitu gani? Nipeane account, zile milioni 5 zije zipite kwa account yangu mimi ya bank mimi, alafu zikishaingia watanielekeza sehemu ya kuzituma, lakini nitapata sijui 30%, sijui 40%. Nikasema la, ukipigia mai kwa mtu mwenye tamaa kitakuramba. Pesa ipo, ni kadi, labda ni kadi zimeibiwa, mimi sielewi. Nikaambia sikiliza, wewe kijana, hauna hata adabu hata aibu. Mimi ejigo kama mimi unakuja kuniletea mambo ya kizamani. How come? Milioni 5 millions of dollars nikupe account, nikupate account upitishe hizo namba, hizo pesa. Ukishazipitisha na mimi pia nizikutumie huko, utanilipia taxes ya hizo pesa. Nitaambia nimezitoa wapi, zimetoka kwa biashara gani ambayo nilikuwa naifanya, ni biashara gani ambayo nimeifanya inaniingizia 5 millions of dollars kwa account. Unataka kuniulia watoto wafe ni mayatima? Guys, huo ni adui wa maisha. Siku zote wanaofanya hivyo vitu ni watu wanaokujua. Na ukweli kuna watu wengine wanafanyiwa hivyo, imagine, na pesa zinapita, baadaye unapigwa pingu, unapelekwa Shakahola moja kwa moja, pesa za wizi. Na mtu yoyote ambaye atakuletea biashara kama hiyo, huyo sio rafiki, huyo ni adui, anakuchukia, anatamani kukuona ukienda jela hivi hivi. Nilipiga mahesabu nikamwangalia, nikaangalia, umeona kweli mimi na tamaa ya pesa. Ni kweli pesa ni nzuri, lakini pesa iwe ya halali yako. Pesa ni nzuri, lakini ule pesa ambayo ni ya halali Mungu amekuwekea kwa meza. Usikule kitu ambacho ni cha haramu, kitakuja kupita mapuani. Especially ukiangalia wewe ndo baba, wewe ndo mama katika familia yako kwa sasa. Naangalia watoto wangu hivi, najiangalia, yani unapiga picha kabisa, ndio huyo nimepigwa, ndio huyo polisi wamekuja, ndio huyo umepigwa mapingu chini, account freeze, jela moja kwa moja. Hey, yani unaharibu future ya watoto wako, unaharibu future ya maisha yako kwa tamaa. Na anayekufanyia hivyo ni mtu ambaye unamuita rafiki. Nilimchukua nikablock hapo hapo. Nilimwambia mkundu wa shangazi yako, mkundu wa baba yako, mkundu wa baba yako mara 10. Nikamwambia cheza unapochezaga usiwe nijaribu tena. Yani sitokuja nikuanike. But usiwahi nijaribu tena. Na kama kuna watu wengine mnawafanyia hivi, malipo ni hapa duniani. Ndo nikapewa story. Nikapewa story. Lakini hiyo nikiisema nitafungua siri za watu. Huyu wa Vietnam anatoka wapi tena? Una copy paste message. Nimesoma message. Sasa mbona unaandika mara kwa mara, unarudia rudia? Utapigwa. Utakanyagwa. Type. Umesikia jirani? Nikapewa story. Hey. Hapana.
Hiyo nayo sisemi. Na huyo ambaye niliblock ndo alinipa hiyo story vizuri na akanipa eti evidence za hao watu ambao sitaki kuwasema. Nikabaki mdomo wazi, wametajirika, ni matajiri balaa. Ni vile siku hizi hawaonekanagi, sio walipoteaga wapi? Mambo ni mengi. Nikagundua kumbe ndo hivi. Anyway, funga mdomo, maisha ni mafupi. Siri zingine uende nazo kaburini, sio lazima kila kitu uongee. Siongei, sifunguki. We? Nikaja nikasikia tena taarifa, mdemu mmoja juzi alikuwa analia huko Amerika. Analia pia rafiki yake wa karibu amepitisha sijui dola laki ngapi kwenye akaunti yake. Eti alimwamini. Unamwamini mtu kwa pesa? We Quinta, Rosso wa nini hapa unaandika? Kwa kuwa na Rosso hatujamzungumzia na umemwandika hapa, naomba uende Shakahola ukapumzike. Rosso anahusika vipi hapa? Rosso hahusiki na kitu chochote kile, na hata simfikiri. Kiherehere kimekuponza, umeingizwa kwa freezer, pigwa na baridi mpaka akili kukae sawa. Tomorrow utakuja na akili mpya na kujua namna ku mind business zinazokuhusu. Sasa Rosso ametokea wapi guys? Tuseme tu ukweli yani. Rosso anatokea wapi? Rosso hahusiki na kitu hapo. In short, huyo jamaa alikuwa na roho poa tu. Kama ukijua tu hivyo yani. Alisaidia watu wengi kwa hii platform, lakini wema wake haukumsaidia, ulimponza. Si niwaache sasa. Enyewe ni Otisi. Wema wake. Rosso ni mtu poa sana guys. Alikosewa. Watu walitumia wema wake. Ndio nakwambia wema usizidi, always nitazidi kuwakumbusha ili neno. Wema wako usizidi uwezo. Rosso alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mwenye roho safi, alisaidia watu wengi na alikuwa hana maneno na mtu. Like at end of the day, kilichomkuta wema wake ulibadilika kuwa uadui. Na ndio maana mimi hujifunza siku zote kutokana na makosa ya watu. Na ndio maana kwa upande wangu huwa na boundaries. Sitakagi mazoea kisengesenge, sitaki mazoea. Sitaki mtu amekuja kwa platform ghafla bin vua, hata kama ana shida kiasi gani uanze unipelekeshe. Saidia huyu, saidia huyu. Ukisema hivyo ndo simsaidii. Hivyo ndo naendaga vice versa. Sipendi sympathy. Kwa sababu kuna wengi ambao walikuwa kina Rosso walikuwa wakisaidia watu na mwisho wa siku waliambuliwa matusi. Hata wale ambao Rosso aliwasaidia na pesa zake, akiwapatia Malayo na Mauniverse, waligeuka kuwa maadui wakawa wanampiga vita. Sasa basi, ukishajua kwamba ukifanya vitu kuwafurahisha watu kitakuramba, fanya kitu kwa ajili ya Mungu. Na kitu kwa ajili ya Mungu ni maamuzi yako between roho yako na Mungu wako, si maamuzi between mimi na comment section ambao mnanipangia. No. Tenda wema, nenda zako. Na wema usizidi uwezo ukajisahau. So Rosso alitumia wema wake akajisahau, akagundua, akasahau kwamba hao ambao unawalisha ni manyoka, na manyoka akishashiba yatageuka yakuja kukudunga pap. Ni nani aliwahi kufikiria kwamba Shirosheri mashavu kilo 10 ana uwezo ambao ni PA, ana uwezo wa kuja kumfungulia Rosso chai? Ni nani aliwahi kufikiria hivyo? Rosso anamtoa mtu level 20, anampatia pesa, anamfikisha level 40. Siroseni mpaka ananunua ma apartment masijui 7 Nairobi. Na unapata audacity ya kuja kumzungumzia mtu kwa platform kwa mabaya.
Hao ndo binadamu. Binadamu hawana wema, ni wachache sana wa kukumbuka wema ambao uliwahi kuwatendea. Ni wachache sana wenye kurudisha mkono na kusema asante. Wengine wamejaa chuki, wivu na roho mbaya. Wanatamani kuwa na kile ulichokuwa nacho, wanatamani hata unyang'anywe, mubaki nyote hamna. Hao ndo binadamu. Yuko radhi akufanyie vituko, akufanyie mabaya, ili mradi wote mkose. Hao ndo binadamu. So na hiyo siku nakumbuka Siloseli kuleta hiyo mashavu, kuleta hiyo habari hapa, alijua mimi nitaiunga mkono. Nonsense. Mimi ni Muislamu bwana. Nikishamalizana na mtu ambaye amenikosea na akajua kwamba amenikosea, akanifuata akaniambia BK pole, yameisha, na nafsi yangu ikawa imetulia, sioni haja ya mimi kuendelea kupigana vita ambazo hazinisaidii, vita ambazo zinachukua energy yangu for free. Si Shiro alishtuka nilivyo Shiro alibaki kujiuliza, he, huu ni BK. Nilimgeuka kama nyoka, nikaambia wewe hutotokana Rosso kwa hii platform. Na ni ukweli, hakuna mtu, mimi sijala huyo hayo mamilioni ya pesa ya Rosso, na mimi kuharibiwa jina mpaka Bosskhan nakuja napigana vita na watu kila kukucha. It was because of Rosso. Kuna kipindi TikTok nzima ilimgeuka, akana kuja hapa kwangu, badala apigwa, akipigwa vita yeye napigwa na mimi, na mimi sasa ndo nakuwa mimi ndo napigana vita zake. Mimi kwa issue yangu ilikuwa inaeleweka, alini betray, lakini kwa kumsikiliza Siloseli, Siloseli naye akamwonyesha vuzi la mkundu, akamwambia haya, ngoja nitakuonyesha, akamuonyesha. So sikuwa na haja, na kwa sasa hivi siwezi penda kusikia mtu aina yoyote anamzungumzia huyu jamaa kwa ubaya. Sitaki kusikia mahali yani. Tutapigana vita vya Irani na Amerika. Mwache wema, mwache. Kumbuka wema uliwahi kutendewa, hata kama ni wema wa shilingi 2. Exactly. Ukishindwa kuwapa wanakusema, ndivyo inavyokuwa. Guys, yoyote ambaye aliwahi kukusaidia kwenye maisha na ukaamini kwamba huyu mtu amekusaidia, hata kama huyo mtu akija kukukosea kwenye maisha ya baadaye, in the future, usiwahi jibizana naye, kwa sababu shida huwa haiishi, kwa sababu haujui kesho huyu mtu utamhitaji kiasi gani, kwa sababu wema wa mtu unaishi milele na mabaya ya mtu hayasauliki. Ni sapoti nikuze talanta yangu. Sasa mimi ndo nakuza talanta za watu hapa TikTok. Si ulimchagua Ruto? Ulimchagua Ruto kwa mapenzi yako. Nenda kapige talanta na kampeni zinaanza. Mambo ni mengi, kimbi kimbi mwanzo mwisho. Sasa Ruto ametokea. Haki Ruto, na wewe umepitia magumu Kasongo, pole sana. Sasa Ruto katokea wapi kwa hii story? Ah, yo. Ah, so ni hayo guys. Hivi ndo nawaacha. Nawaacha guys, kwa herini. Where is my key? Niende huko juu. Maybe niende taratibu. Najua wameshalala hawa watoto. Naenda kama nyoka, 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 nyoka. Nachungulia kaka melala. Kingine kamelala. Nikatafute na chakula. Wamekula manani?
Umekula mapastas. Mimi sili pastas na wazimu. Naenda kula ugali. Mwanaume mashine. Kula ugali. Hapa nakula ugali na samaki. Yeah. Ugali na samaki. Mambo ya pasta wachie wao. Na watoto na damu zao za kizungu. Mimi ni Mwafrika, mama yao ndio nilikuwa mzungu, msilete. Utuwekee ngoma hapana. Kuna habari gani before niwaangushe? Ngoja niangalie. Ni wapi kinaumana? Ni wapi kinaumana before niwaangushe? Tuombe, nilishaomba ulichelewa.
Ulinyonga hata kucha zako ndio hizi. Zangu zinaonekana.
Acha kelele.
Maana ndio hiyo umeniuma. Umenifunja mguu. Nini? Siuende polisi. Niende polisi zangu zionekane.
Hakuna kutoka.
Mguu yangu sitembei.
Sasa
Sawa ndio hiyo.
Mali safi, tufanye Kidogo kidogo, stop.
Sasa mali safi Issue ni ile, issue ni ile huyu
Mali safi. Ngoja kidogo. Starboy. Starboy, tulia.
Starboy, Starboy.
Kidogo. Mali safi kidogo. Tufanye hivi. Sometimes tusingoje mambo zingine ifanyike mbaya.
Mtu ameniumiza mguu na naongea.
Hapa tuangalie huyu jamaa ambaye tunaweza kutumia kitu kidogo, atoke hapo aende atafute mahali pa kulala.
Umeninyonga wewe, kucha zangu hizi. Nataka kujitetea hapa, unanitetea siuende polisi.
Kesho Tunaweza anaweza atoke hapo aingie kwa kanyumba kingine ama mahali anaweza komboa hata nyumba alala, hata kama ni lodging hapo, akiwa hapo hapa nitoe 500 yangu, mwingine atoe yake.
Really?
Huyu jamaa tumsaidie, atafuta hata kanini ka single room, aanze na hiyo biashara yake, aendelee mwenyewe. Huyu mama huyu jamaa ya kwanza, huyu jamaa sio eti ni mvivu.
Yeah, because wait, so Starboy, mbona ulitoka kwako juu ya mwanamke?
Sikia mali safi. Mimi hata siku mali safi, sikia venye ilikuwa.
Tutoke hapo.
Hata nikwambie.
Atupe wachana na hiyo story, wachana na hiyo story, utatupea kama ushatoka hapo.
Mimi hata si ati
Nani Starboy? Hebu funga vitu zako utoke hapo saa hizi.
Yes,
Tukutumie pesa
Sasa
panga vitu zako saa
utoke.
funga vitu zako, hebu
hii,
Funga vitu zako tukutumie place ya kulala uende ulale.
sema namba yako, mtu akutumie kitu.
Niko
sema namba yako. Malisafi, weka namba yako kwa bio. Na tuache story mingi
Mali safi
Namba yako 07.
Michango.
atatoka mkimtumia pesa akiwa hapo, atoke tumtumie pesa.
Ni 07 ni 0725.
Huyo mama atachukua hizo pesa, atoke akitoka tumtumie dhao sahi,
Sasa anatoka anaenda wapi na hana pesa?
Mali safi, mali safi,
atoke aende place ingine tumsaidie.
Mali safi, niko Kayole Junction. Kutoka hapa nikifika barabarani itabidi nikitoka itabidi nitafute, yani hapa ni risk kutoka, lakini nikitoka lazima nitafute mtu ani kama bodaboda kwanza.
Oh my God.
Juu naweza nyang'anywa vitu hapo kwa
Na pia uko live, kuna wenye wanasikia hapo na Kayole waweza kuchangia pesa, waweza kutoa.
Exactly.
So I think what you should do, namba yako 07, I think what you should do, tukichangia made sasa kupea mpaka asubuhi, utoke asubuhi ama
Kila mtu anapenda kazi yake.
Ha? Na Uber afiki huko.
Amekuwa sijalala mali safi kuanzia jana.
Umelala mchana, unalala mchana.
Wacha nikwambie, wacha ni kama kuna mtu Kayole mwenye anaweza kalala kwake mpaka asubuhi ni sawa.
Unalala mchana.
Kwani ukalale kwa wenyewe?
Hizi ni nini watu unatafuta konde.
Kama kuna mtu anaweza niweza lala kwake mpaka saa hii, nitoke tu niende.
Ma TikTokers.
Mimi nauzanga hizi vitu, hizi vitu ni zake hizi hizi,
Ukalale kwa mtu? Why?
Sema unatafuta pesa, tafuta pesa na njia ingine wewe mwanaume.
lakini yeye ona, yeye ni mtu hataki yeye hataki kuelewa, anataka
Anatafuta pesa.
Na mbona umempiga na pan?
vita nimpige tu hivi anichukulie
Mbona umempiga
Go to the
hatua.
na pan?
Ameniumiza mguu, alinitwist mguu yangu. Hizi si ni madawa nimetoka hosi.
And, okay.
We are making to improve.
Mami, hebu tusikie side yake, side ya huu mama pia.
Food ilikuwa self defense.
Guys, kwaherini.
Hizi ni nini? Si ni madawa za mguu. Za kusukua, za kutwist.
Ngoja ni rekodi. Guys, bye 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 bye. Have a good night my lovely people. My God bless you. Mungu awabariki zaidi, awape kila la heri kwenye maisha yenu, awalinde kila la shari, mlale salama, mwamke salama. Mungu awape hitaji la moyo wenu. I'm very grateful always for the support, for your kindness. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Have good night. Bye guys, bye. Thank you. Thank you.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.